Je, ukiota unakula au ukaota nyama ya kuku katika ndoto, nini maana yake? Naam, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa Jitihada Online TV, karibu katika tafsiri ya ndoto juu ya nyama ya kuku. Ndoto nyingi sana zinawasumbua watu, na ukiona unaota ndoto na unaikumbuka, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mwenzako anaota alafu anasahau, kuna mwenzako hajui kama hata anaotaga. Ndoto ni katika saini maalum zenye kumaanisha jambo fulani katika maisha yako. Aidha ndoto ikamaanisha matatizo, aidha ndoto ikamaanisha kheri. Kwa hiyo usidharau ndoto. Katika ukurasa wetu huu tutakuelekeza pia maana ya ndoto. Lakini kumbuke wakati fulani kila mtu ndoto anayoiota inakuwa na maana binafsi na yake. Na hapa tunatoa maana ya jumla ya ndoto ambazo unaziota. Kama utataka ziada utatafuta biidhnillahi taala. Kitu cha kwanza ninachokuomba katika kufuatilia tafsiri za ndoto hizi, kama unatutizama unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Jitihada Online TV, basi subscribe, na kama unatufuatilia kupitia TikTok account yetu ya Jitihada Online TV, basi hakikisha unatufollow. Jina langu naitwa Dr. Hud Hud. Iwapo umeota ndoto, katika ndoto ukaona nyama ya kuku, kwa ujumla maana yake ni nini? Kwanza kabisa ni habari njema kuwa nyama ya kuku kwa mujibu wa watafsiri wa ndoto kama Sheikh Ibn Sirin wanasema nyama ya kuku katika ndoto ni katika vitu vizuri vyenye bishara iliyokuwa nzuri. Ni aghlab sana nyama ya kuku katika ndoto kuashiria kitu kibaya. Mara nyingi ukiota nyama ya kuku inakuwa ina bishara nzuri katika maisha yako. Unachotakiwa sasa ni kufuatilia, je, inaashiria nini katika ndoto yako kulingana na jambo binafsi ambalo hatuwezi kulieleza kwa public, maana kila mmoja anavyoota inakuwa ina maana kulingana na yeye mwenyewe alivyo. Kwa hivyo ukiota nyama ya kuku kwa mfano, mtu ambaye atakiota anachoma nyama ya kuku ni dalili ya kwamba, na kama mtu yule ni mwanamume ambaye ameoa na hajafanikiwa kupata mtoto, ni dalili ya kuwa hivi karibuni atasikia habari nzuri juu ya ujauzito wa mke wake, lakini pia ni dalili ya kufanikiwa jambo na kupata matumaini mazuri. Ili mradi nyama ya kuku ina maana karibia inahusu masala ya kike ya wanawake. Kwa hiyo kama ni mkeo atakuwa na afya njema, alikuwa amepotea atarudi, ndoa yako ilikuwa imelegalega itarudi, na kama ni mwanamume kadhalika, basi ndoa kadhalika itarudi na mambo mengine yatakuwa namna hiyo. Kwa hivyo maana ya ndoto ya nyama, yani nyama, ndoto inahusu nyama ya kuku katika ndoto ni dalili nzuri ambayo kwa lugha ya kawaida tunasema ni matumaini juu ya changamoto na shida ambayo wewe unapitia. Swali linakuja, wewe umeiotaje nyama ya kuku na maana yake itakuwa ni vipi? Ukitaka maelezo ya ziada tutafute kwa njia ya WhatsApp, utatuma sadaka ndogo ya shilingi 6,000, kisha tutaichambua ndoto yako yote kwa maana inayokuhusu wewe binafsi, tutakutumia. Tumia mchango wako na tutafute kwa nambari za simu 0657990471. Namba hii ipo WhatsApp, pia unaweza kupiga kawaida, unaweza kutuma mchango wako na kwa njia ya WhatsApp katutumia message kuhusu ndoto yako na tukakujibu. Usiache kutufollow na kusubscribe. Wassalamu alaikum kwa ajili ya ndoto zingine.